Tunashona nguo huko. Mimi leo nataka niwaambie kiko kiwanda ambacho kinatusaidia sana. Juzi tu ndo nimekiona. Kiwanda cha saluni. Jamani, kumbe wabunge tunalindwa sana na saluni. Kuna mbunge mmoja amekosa kwenda saluni siku tatu. Sura yake imebadilika kabisa. Wala sio yeye. Wala sio yeye. Kwa hiyo tunataka tuwashukuru sana hata watu wa saluni, kila dada wa saluni, kila baba wa saluni. Kumbe mnatuweka vizuri mpaka tunaonekana watu wa maana mbele za watu. Kwa hiyo hivi ni viwanda vidogo ambavyo Watanzania vinawaletea maendeleo, lakini na sisi wanatupa heshima fulani. Mheshimiwa Spika, nataka nikubaliane. Wabunge wameongea vizuri sana hapa kuhusu gharama za uchaguzi. Hili mimi nataka niwaunge mkono. Kuna gharama kubwa sana kurudia chaguzi ndogo, lakini ambao wanaweza kutusaidia kwa kweli, wanaweza kutusaidia wapinzani, kwa sababu serikali imeshaundwa, wabunge wengi wa CCM. Una uhakika mbunge wa upinzani hataki shinda haendi kubadili serikali. Kwa nini mnaweka wagombea? Msiweke ili kunusuru mapesa hayo yaende kwenye maendeleo. Hakuna sababu, maana hata ukishinda kiti kimoja, kilo moja ya sukari haiwezi kwenda kukolea kwenye pipa la maji. Kwa hiyo hakuna sababu ya vyama vya upinzani kuweka wagombea kwenye uchaguzi mdogo, maana tayari umeshafahamika, aliyeshinda kafahamika. Kuna sababu gani ya kupeleka mgombea kwenda kupoteza hela za nchi? Kwa hiyo ni vyema wakatunga mkono kuanzia sasa hivi kujitokea uchaguzi mdogo, hakuna sababu ya wao kuweka mgombea, na sisi tutapita bila kupingwa, hakutakuwa na gharama, pesa zote zitaenda kwenye maendeleo. Mheshimiwa Spika, kuna watu wamezungumza sana leo hapa wabunge. Wamezungumza kwa uchungu mkubwa sana. Mbunge mmoja wa Chadema amezungumza sana kuhusu rais kutoka kanda ya Ziwa na kwamba ni aibu sana kanda ya Ziwa kukosa maji. Akasimama ndugu yangu Nape naye akasema waziri mkuu anatoka kusini, ni aibu kukosa maendeleo. Sasa najiuliza, tuna waziri mkuu wa kusini, tuna rais wa kanda ya Ziwa, tuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jamani. Hatuna rais wa kanda, tuna waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tusiwafanye viongozi wetu wakawa viongozi wa kanda, haiwezekani, na mtakuwa hamtutendei haki. Hivi na sisi ambao spika unatoka Dodoma, mbona unawaruhusu wao kusema? Kwa nini usituruhusu sisi wa Dodoma tuseme sana ili shida zetu zisikilizwe? Haitawezekana. Hili jambo lazima tujue, viongozi wakishakuwa wa kitaifa wanaongoza taifa la Tanzania na sio sehemu walikotoka. Kwa hiyo kama rais anahakikisha kwamba kwao hakuna maji lakini wengine wamepata, huyo ndio rais bora, analitazama taifa, hatazami upande wake. Kama Mheshimiwa Waziri Mkuu anaelekea sehemu zingine za Tanzania, anazunguka kuhakikisha maendeleo yanapatikana, huyo ndio waziri mkuu bora. Kwa hiyo mimi sikutegemea kwamba tuanze kuwagawa viongozi wetu kwa namna wanakotoka, haiwezekani. Tusimame katikati, tuishauri serikali mambo ya msingi yafanyike ili nchi nzima ipate maendeleo. Na nchi hii ni kubwa ndugu zangu, nchi hii changanya Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, ndio unaweza kuikaribia ukubwa wa Tanzania. Huwezi ukapeleka maendeleo kwa haraka na maeneo yote yakalizika ndugu zangu. Twendeni taratibu, twendeni taratibu, twendeni awamu kwa awamu. Sehemu zingine ukipeleka, sehemu zingine wanasubiria, sehemu zingine ukipeleka, sehemu zingine wanasubiria. Tutafika tu mahala nchi nzima itapata maendeleo. Kwa hiyo nawaombeni sana waheshimiwa wabunge, tuvute subira. Viongozi wanahitaji kuungwa mkono tu, tuwaunge mkono.
Taarifa.
Watu wanazungumzia habari ya usalama.
Taarifa.
Ni Mheshimiwa Msukuma.
Ndio.
Haya, ruksa.
Nilikuwa napenda kumpa tu taarifa mzungumzaji kwamba amezungumza kuhusu swala la NAPA alivyokuwa akichangia. Alikuwa anasema kwamba hata mbunge aliyemwachia jimbo alikuwa ni waziri wa mambo ya nje. Wafadhili wote alikuwa anazungumza nao, hakuwapeleka Mtama, alituletea na sisi Geita. Ni hiyo tu mheshimiwa.
Mheshimiwa Lusinde.
Naipokea taarifa yako Mheshimiwa Msukuma. Bahati mbaya tu mwenyewe hayupo, maana mimi nilitaka asikie lakini atakusikia. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunaomba sana sisi kama taifa, kama nchi, viongozi wetu wagawanye rasilimali za nchi kwa usawa maeneo yote, hata yale ambayo hayana vivutio vikubwa vinavyokusanya hela nayo wayatazame. Kwa mfano tunaelewa sisi Dodoma hapa tuna zao la zabibu. Zao la zabibu hili likifunguliwa viwanda vya kutosha, tutanufaika Mheshimiwa Spika. Watu wetu watapata pesa, watalima, watauza, mifugo. Sisi tumepata kiwanda kizuri kabisa cha kuandaa ngozi pale katika kijiji cha Idifu. Naomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, umeme upelekwe kwenye kile kiwanda. Kile kiwanda hakiishi kwa wakati kwa sababu umeme wenye nguvu kubwa haujafika pale kiwandani. Tukiweza kupata na sisi ni wafugaji Mheshimiwa Spika, Tuna ng'ombe nyingi zinachinjwa kwenye minada, ngozi nyingi zitapelekwa pale, wananchi wa jimbo la Mtera nao watapata maendeleo makubwa. Tutanufaika na hii hoja ya uanzishwaji wa viwanda, maana kiwanda tayari kinajengwa. Tuitazame Tanzania, yale maeneo ambayo yamesahaulika kwa muda mrefu tuyatupie macho, maana kuna mwingine ana maji, ana barabara nzuri, ana shule nzuri, akija hapa kupiga porojo ni sawa, lakini kuna wengine vitu vyote vitatu hawana. Tuangalie kimoja wapate. Watu ambao wanaishi vijijini, tunapoteza kina mama wengi sana kwa kukosa kujifungua. Wakati wa kujifungua njia imefunga, maji yamekata barabara, gari haiwezi kufika. Pamoja na kumshukuru Rais kwa kupata ambulance, lakini kuna mahali ambulance hazipiti, Mheshimiwa Spika, kwa sababu barabara zinakuwa mbovu. Tumeondoa barabara kutoka halmashauri tumezipeleka TARURA, lakini ukitazama uwezo wa TARURA na bajeti yao bado ndogo, bado haireflect maendeleo ya barabara za vijiji. Kwa hiyo tunaomba waongezewe pesa ziwe nyingi ili waweze kutengeneza zile barabara kwa kiwango kinachotakiwa. Mheshimiwa Spika, tuwatazame sana watu tumejenga sekondari za kata, tumejenga mashule vijijini, lakini bado namna ya kuwachagiza wananchi wa vijiji umeme ufike kwa wakati. Kuna baadhi ya maeneo hayana umeme, tarafa nzima ya Mpwayungu haina umeme. Tukiwapelekea umeme watu wa Mpwayungu, baadhi ya mambo yao mengi watayafanyia kule, watakamua alizeti zao kule, hawana haja ya kuzileta Dodoma mjini. Dodoma mjini wataleta mafuta. Kwa hiyo viwanda vidogo vitaanzishwa Mpwayungu. Mheshimiwa Spika, nakuomba sana, tunaposimama hapa nani, sisi lengo letu ni kuwaunga mkono na kuwatia moyo waheshimiwa mawaziri. Ukilitazama baraza hili ni dogo kuliko lililopita, lakini mawaziri wake wanafika kila kona ya Tanzania. Lazima tuwapongeze na kuwatia moyo. Hawa ni binadamu, usiku kucha wanasafiri, wanafika kwenye majimbo yetu, wanaongea na wananchi. Lazima na sisi tuwaunge mkono kwamba waheshimiwa mawaziri, tunatambua kazi kubwa mnayoifanya. Sisi kama wabunge wenzenu tunawaungeni mkono, endeleeni kuchapa kazi ili taifa liweze kusogea. Mheshimiwa Spika, watu wamezungumza hapa kuhusu amani. Amani na utulivu ipo, lakini ipo kwa sababu na wahalifu nao wapo. Tuwaombe serikali waendelee kuwasaka wahalifu kwenye kila nyanja ya uhalifu inavyotokea. Tusiichafue serikali kwa sababu ya kosa moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, ikitokea kiongozi mmoja wa dini amekengeuka, pengine amezini, Mungu apishe mbali, hatuwezi kulaumu dini nzima, haiwezekani. Tunamlaumu huyo huyo kwa kufanya hilo kosa. Kwa hiyo lazima tukubaliane kwamba uhalifu upo, lakini tuitake serikali kupambana na uhalifu kama inavyofanya siku zote.
Asante sana Mheshimiwa Lusinde.
Asante sana, naunga mkono hoja Mheshimiwa Spika.